Unajua you can't buy aura. If people don't find that aura in you, you can't buy it.
It's always factual. You cannot be a blogger and be so biased like Nairobi Gossip.
It's true, it's a fact that this guy is so controversial. He is notorious.
Kama hii nchi wewe ni waitwaje, you own a showroom in this own country and you see Kenyan Prince coming, please, kwa hisani yetu sote kama Wakenya, I'm begging, just to sneak in some Vaseline in there. Weka Vaseline kwa dashboard, weka Valon. Kama hiyo imeenda sana, just weka Arimis. I mean, dollar millionaire and you have ashy elbows.
Yo, what's poppin' everybody? It's your boy Novi and welcome back again. TikToker Kenyan Prince Mercedes-Benz GLE impounded for lack of insurance. Everybody knows NGC by the watu wengi. A majority of the youth wana follow Nairobi Gossip na wase tu wengi, like it's kinda mainstream. Even if si mainstream but ni mainstream kimpango. Because that is the most trusted source of news on the internet nowadays. Kenyan Prince mwenyewe alienda akaona hiyo Insta story na akajam. Kwa nini alijam? Sababu he feels like all the time hawa watu wa Nairobi Gossip, I don't know if ni watu ama ni mtu, but mi huwa najuanga tu ni mtu. This guy thinks that huu mtu huwa ana focus on his negative side, bad bad news about him, vitu tu negative. Like according to Kenyan Prince, admin wa Nairobi Gossip haezi mpost na news positive. So jo story akaingia inside one of his expensive cars, I don't know kama ni Mercedes ama ni Audi, I don't know, but one of them, and he decided to diss the admin of Nairobi Gossip Club. Just imagine, aliamua tu kumdiss tu. So here's the video, guys.
Nairobi Gossip Club with your admins. Maybe by that not relent by telling anyone the truth. My message is always clear, straightforward, and it's always factual. You cannot be a blogger and be so biased like Nairobi Gossip. I've never seen Nairobi Gossip post anything positive about me actually. And I wonder why they post me, because I've never requested them to post my content. Every time, controversial forex trader, I don't know what, arrested, road accident, you're not wishing me well. Don't be a blogger who's biased, or else you can stop posting our content. We have had views without you. We've been here before you. Not even before you, or rather, we've been here without you and we've survived. Wacha kubehave kama mata.
Hey.
We did not ask you to post our content. Go yourself. Shame on you. Itaisha tu. Blog.
Mimi as a usual person mwenye huwa napendanga kucomment in everything that I find kinda interesting, kucomment hapo hivyo nikamshow aje bro, wakiacha kukupost utaisha, of which is very true. Mimi personally I knew this guy through Nairobi Gossip Club and I know most of you pia nyinyi mlimjua na Nairobi Gossip. And as usual, huyu msee na kiburi yake, juu anakuanga na kiburi mingi sana, anadharau wasee, akanijibu aje, enyewe ndio maana hujaiomoka. Okay, mi nao siwezi bishana, mimi sina hizo anasemanga ako na ma 40 million, sijui ni 40 million a day. Mimi hizo 40 million a day mimi sina hizo. Hiyo it's very true, 100%. I don't even make 1 million a day, leave alone the 40 million. Hata even 100K. So mimi siwezi bishana na yeye, ni ukweli sijaomoka, but unajua sometimes ni poa kuambiana ukweli. Kiburi haikuangi fiti. Huwezi shinda ukiambia watu wewe hujaomoka, wewe hujaomoka. Mtu akikwambia anything yenye hata si mbaya, anything yenye kitu tu ya kawaida, kitu tu simple, wewe una pull ile kadi ya umaskini, unamwambia wewe hujaomoka, huwezi omoka, sijui huna pesa. Okay fine, mimi siwezi bonga hiyo story tena. Now here is the video of the guy Kenyan Prince akiwa in something like a confrontation with the guys that walimfanyia hiyo kitu.
Nikurekodi.
So fanya
Wacha nikupigie dakika moja nikurekodi. Sasa wako.
Luku ni riba, swag. I don't know what they are negotiating. Sijui kama wanamconfront, but let me assume they are just negotiating.
And it's like the man is uncomfortable with the one who is recording.
Hizi ni mambo gani tena? Sikuwa hivyo.
And so there is this TV47 presenter mwenye aliamua kutusummarize hiyo story yote, hiyo chai yote, atuelezee what really happened, cause some of us kimpango hatukuwa tunaelewa nini imehappen, tulikuwa tu tunashtuka rada.
Ni hivi. So unacheki ile Mercedes Benz GLE 350 ya sponyo wetu wa TikTok, Raymond Omosa, ama kama venye nyinyi mnamjua, Kenyan Prince. Usikii imebambwa na masanse leo. So ilikuwa inaendeshwa na mechanic fulani anaitwa Eric Araka along Lusaka Road, Nairobi. So huyu mechanic ana claim alikuwa ana test brakes za hiyo moti. So as we speak, ako arraigned at Milimani Law Courts on four counts zenye ziko under the Traffic and Insurance Act. Kuendesha gari yenye iko unregistered, kuendesha gari iko uninsured, kushindwa kuproduce certificate ya insurance na kuendesha gari on a public road bila driving license msee. Kenyan Prince ameonekana huko hivyo Milimani Law Courts akijaribu kutoa haraka haraka. Na get kitu nimefanya. Nyinyi mnaonaje hiyo story ya guys?
Okay, we see what you did. Mimi huwa nashangaa by the way, hawa wase, hawa maboi wetu wa forex, hawa wajuaji. Sijuangi mbona huwa wana hide registration numbers za gari zao. So mi sijui, sijaielewa. Labda wao ndo wakuje watueleze hapa comment section, but me I don't see anything cool with hiding your number plate. For real. Inafanyaga hata mtu akuone mkora mkora, cause why don't you want people to know whether the car is yours or not? Siweke tu hapo, watu kama wanaangalia NTSA waangalie. Si ni yako, watapata jina lako. It's true, it's a fact that this guy is so controversial. He is notorious. Sababu all the time huwa anashindanga akibishana na watu, akitusi watu, and mi huwa nikimwangalia naonanga it's like akona ile, anataka ile pedestalization by force, cause maybe in his head anaonaga the average 23-year-old hanaga Mercedes, hanaga nyumba, hanaga Steph Ngujiri. So why don't these people give me that respect yenye nataka? So it's like anaitaka by force. That's why anytime you say anything that haimfurahishi, anakukumbusha that hauna do. Meaning subconsciously akona ile tamaa ya validation, like anataka watu wambebe design akona aura fulani, but unajua you can't buy aura. If people don't find that aura in you, you can't buy it, you can't, like there is nothing you can do. Sani utulie ubebwe vile unabebwa. And there is this other lady known as a house girlfriend. So mi nimepatana na hii post yake pale Nairobi Juice. And mi hadi sitaki kusema sana. I just want us to watch this thing together. It's very long by the way. Hata siongei. Leo sasa hii channel ni ya house girlfriend. Guys, let's listen to house girlfriend.
Today on the Udaku Uchanganuzi Hot Seat is none other than Stephanie Ngunjiri na kinyangarika chake aka Kenyan Prince. Na kabla tuanze Udaku Uchanganuzi, jamani, I have a public service announcement. Kama hii nchi wewe ni waitwaje, you own a showroom in this whole country and you see Kenyan Prince coming, please, kwa hisani yetu sote kama Wakenya, I'm begging, just sneak in some Vaseline in there. Weka Vaseline kwa dashboard, weka Valon. Kama hii imeenda sana, just weka Arimis. I mean, dollar millionaire and you have ashy elbows. It doesn't make sense. Kama wameenda sana hawataki kukupatia Valon huko kwa showroom, please, please, just your friend Ntazola has glow lotion. It is not going to take away your melanin. Just try something. We are tired of ashy elbows, Mr. Millionaire. I know by now you have all seen the article by Vogue claiming that in the big 25, it is absolutely embarrassing to have a boyfriend. And Stefo and Hakinyangarika decided, you know what, we're going to prove you right. By now, if you haven't watched Nicholas Kioko's interview with Kenyan Prince, you're not missing out. I'm going to give you all the gist. But let's get into it. Mudogo mudogo. Manake mimi nimeandika uchanganuzi. Kwa hivyo we're going to go step by step. Number one, tuingie kwa how these vinyangarikas met. Kenyan Prince akiulizwa how these people met, anasema nini? Niliona mlevi mrembo.
And watch that video. He has repeated that so many times. Mlevi mrembo. Dating a man in the big 25 is a humiliation ritual. Kwa maneno ya Kenyan Prince mwenyewe, aliona mwanamke ambaye ni mlevi mrembo, a pretty drunkard, mwenye ametulia, and most importantly, hana a sense of direction. And Kenyan Prince took it upon himself kufanya nini? Kumpa a sense of direction. Hana aibu Kenyan Prince mpaka yuaendelea kusema, unajua venye alikuwa ametulia, she's such a calm woman. Niliona kuna potential ya kummanipulate na kumtengeza into the kind of woman that I want. The entire time, Steph wako huko anashangaa, anajicompose, anashangaa, anajicompose. Manake nini? Beggars cannot be choosers. As long as this man is affording you the quality of life that you cannot afford yourself. Hata akisema unakojoa usiku, unafyata mdomo. Hata akisema kama wale kina maangi zetu, unanuka, usugui meno, ufanye nini? Unafyata huo mdomo. Manake ukianza kusema, oh, I don't want to be disrespected, hela itatoka wapi?
Ay, ay, ay.
The source of income inakatika. The stream of money inakataika. And that is why Kenyan Prince amempenda huyu Stefu. Manake ni mwanamke ambaye she will bottle up her feelings. She doesn't care about disrespect as long as she gets money. She doesn't care about being humiliated in public for as long as she gets to drive the Mercedes for grocery shopping and to take her girls out to go get drunk and get taken advantage of by other men. Niwaambia hapa mapenzi haipendi critical thinking hata kidogo. Ndio maana inaitwa falling in love. Ulikuwa mahali unaanguka budu ndani ya mapenzi. Exactly, you are lowering your frequency. Aya, tuingie kwenye mkatiano. Apparently, Kenyan Prince wetu alimwa, ama tumuite Ashi Prince. Wacha tumuite Ashi Prince. Our Ashi, because you cannot say you're Kenyan. Kenya tumejaza ng'ombe. Chukua Arimis hata kama ni ya shosho yako ya ng'ombe paka. My brother, that thing is not nice. Anyway, so huyu Ashi Prince wetu eti alimuona huyu mlevi mrembo akamuitisha namba, mlevi mrembo akapeana namba. And mlevi mrembo amesema something very important. He told me, you're pretty, give me your number. And of course, I'm pretty, am I not? That right there. A woman who is thirsty for male validation. A woman who is so thirsty for male validation. A woman who has never looked in the mirror and told herself, sister, you they look good. You have never done it. So when a man tells you you're pretty, oh, unalala na viatu, ameniambia mimi ni mrembo. Oh my gosh. Oh my gosh. Na ndo maana the next day y'all started hanging out. Imagine. Mtu amechukua namba yako leo, kesho umeanza kuhang out, hata hujui ni mtu wa aina gani. And the rest was history. Eh? Mtu ajui stranger danger when it comes to a man. Na mlipatana wapi? Niliwaambia mwache kupatana watu kwa clubs. These places are impairing your faculties. Ndio maana mtu anakuita mlevi mrembo anasema, oh my goodness. Oh my goodness, I'm a pretty drunkard. Next, twende kwa a very important point. Ashi Prince amesema yeye hapendi mwanamke ana mdomo.
Ay, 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 ay.
Mwanamke ana mdomo, if you do not know, ni kama mimi. And he said that wanawake wana mdomo ni wanawake wa club yenye alipata mlevi mrembo. Anyway. But he stated categorically that huwezi ukampata yeye na mwanamke ambaye ana mdomo, okay? Manake wanawake wana mdomo, they are not easy to control. Nataka niwaulize hapa because mlisema mnaolewa for companionship. Mlisema mnatafuta wanaume, ma boyfriend for companionship. What companionship are you having when you cannot speak to your man? Hmm? Yani mmeona venye Stefu amekuwa zuzu kwa hiyo interview. Akiuliza kitu, just ask him. Akiuliza kitu, just ask him.
We, Zuzu.
Yani yanikumbusha ile saying ya a child is meant to be seen and not heard. We ni mtoto Stefu. Manake you're this man's dependent. Yeah? Dependent. Na ukikuwa dependent wa mtu huwezi ukaongea out of time. Unamwambia ruhusa baby, niongee. Ruhusa Mr. Igwe. Mr. Sir boyfriend, can I speak? Can I tell them or will you tell them? Mm? Ni companionship gani hiyo yenye mnatafuta? Huyu mwanaume, he has talked more to Nicholas Kioko than he ever will to Stefu. Why? Because kwake mwanamke ambaye ako worthy of being by his side ni mwanamke ambaye amefyata mdomo na ni mlevi mrembo na hana sense of direction, kwa hivyo utamfuata yeye. Yani Yani tumefika pabaya mpaka watu mnafuata Kenyan Prince. Kenyan Prince, Ashy Prince ndo anafaa kukuonyesha wewe sense of direction ya maisha. Another very important point. Stefu amesema, "No, I'm not with him for the money. People think I'm with him for the money."
Wango, wango.
Sister girl, stop embarrassing yourself online. After umesema hivyo, huyu Ashy Prince wako amekuja online akasema nini? He said that why would I beg or simp when I can pay for it? Stefu, wajua ni kina nani ulipwa ili wakapeana kinembe?
Kosa.
Because he said clearly, ananipa kila siku, so mbona nisilipe? Do you know who gets paid for snacks? Now you be what? You're not a girlfriend. You're not a lover. You're not a companion. You're a what? A sex worker. Someone who exchanges their body for money. Na amesema mwenyewe Ashy Prince wako, for as long as unampa kinembe kila siku, lazima akalipa, mutual benefit.
Whoa.
Usije hapa baadaye ukasema, "Oh, alinicheat, alinifanyia nini." Yours is not a romantic relationship. Yours is an exchange of cooch and money. Tukisonga. If this message reaches Kenyan Prince, Kenyan Prince, I want you to know one thing, Mr. Ashy Prince. I want you to know one thing. I have seen beta men online. Wewe, sijui utakuweka category gani. What I get from you is that you are such a weak man. Oh, hujui kutongoza wanawake. Hakuna mwanamke atakupenda tu eti juu wewe ni mtu wa decent human being. No. You don't have the rizz. You don't know how to talk to women.
Oh my God.
The good thing is that wewe ni mwizi.
Oh.
Courtesy of all the people who've come online to claim that you've swindled them out of their money, and that is what gives you your confidence when it comes to women. Tofauti yako Kenyan Prince wa 23 years na mbaba wa 67 years ambaye ana kitambi, ana mvi, mojoli yake imefanya bede. Hamna tofauti. Hamna tofauti kabisa. Nyote, you have nothing to offer apart from money. And because women love resources, they're going to come close to you, not because you're a decent man, not because you're good looking, not because of anything else. Because you dish out money. And everyone is looking for resources. And last but not least, Mr. Kenyan Prince, there is no way you will come online and purport to teach people and claim that kutafuta pesa ni rahisi, nyinyi tu ndo hamtaki kutafuta, and the entire time there are families who are crying because of you swindling them out of their money in the name of multiplying their money with Forex. Okay? You're a common, common who?
Guys, this lady made a 9-minute video, eh? Akaamua kuinject boys wetu Prince, boys wetu Omosa. Amesema yeye ni Ashy Prince, amesema anamwingilia juu according to this lady Kenyan Prince anakuanga tu ameparara kila time. Sasa kaa ako na do. So guys, mi sina mambo mingi, mi sisemi sana. That's it for today, guys. See you again in the next video.